Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na shule ya imani na uponyaji, na kwenye somo la kwanza la shule ya imani na uponyaji linaitwa kushinda roho ya kutokuamini, na hii ni sehemu ya 6 ya hili somo la kwanza. Kwa hiyo ninashauri kama ukupata nafasi ya kufuatilia, ufuatilie kuanzia mwanzo ili tuweze kwenda pamoja. Kwenye vipindi vilivyopita au masomo yaliyopita kwenye kipindi hiki tuliangalia vitu kadhaa ambavyo siwezi kurudia vyote, lakini nataka nifike mahali ambapo tulianzia tuliishia ili tuweze kuendelea. Tuliona kuna aina za kutokuamini na kuna kutokuamini ndani na kutokuamini nje. Ndani kwa maana ya wale ambao wako tayari katika wokovu na wale ambao wako nje ya wokovu, lakini tukasema somo hili linawalenga hasa wale ambao wamekwisha kumpa Yesu maisha, na tukaanza kuangalia kitu kinaitwa vita ya imani, vita ya imani. Na tuliona Paulo anasema vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani, nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani, na nikatoa baadhi ya maana kwa nini anasema ni vita vizuri. Anasema vita vizuri kwa sababu ni vita inayostahili kupiganwa, ni vita inayompa mtu kustahili, inayompa mtu heshima ya kipekee ikiwa atapigana na kuishinda. Ni vita ambayo inapiganwa ukiwa na ufahamu wa kiushindi, na ni vita ambayo ni kwa ajili ya kuthibitisha ushindi wetu ambao tayari Yesu amekwisha kutupatia. Na anasema mwendo nimeumaliza. Mwendo ni maisha, tunaweza tukasema mwanzo mpaka mwisho wa maisha, mwanzo mpaka mwisho wa utumishi, mwanzo mpaka mwisho wa jambo. Na mwisho anamalizia kwa kusema imani nimeilinda. Hiyo ni Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Kwenye kipindi kilichopita tuliangalia hayo. Anaposema imani nimeilinda, maana yake imani hasa inayoongelea ni kumwamini Mungu hata kama bado hujapata ulichotarajia, kumwamini Mungu hata kama hujapata ulichotarajia, kuendelea kuamini mpaka utakapopokea unachotarajia, kuendelea kuwa na maisha yanayodhihirisha imani, maana yake kutokuacha vile vitu ambavyo vinadhihirisha imani alionayo mtu, maisha ya maombi, maisha ya neno la Mungu, maisha matakatifu, lakini pia kuendelea kuyatunza mahusiano yako na Mungu bila kujali unapitia kitu gani au uko kwenye changamoto gani. Na mwisho nikasema ni kuilinda imani yako kinyume na ile hali ya kuto kuamini. Sasa kwenye ile session iliyopita tuliishia hapo, na leo nataka tusogee mbele kidogo, nataka tusogee mbele. Nimekuwa naongelea kutokuamini, lakini nilikuwa sijaeleza kwa kina nini maana ya kutokuamini. Kwa hiyo kwenye kipindi cha leo nataka nieleze nini maana ya kutokuamini. Nini maana ya kutokuamini. Kwa hiyo kama pia una wagonjwa, kwa sababu ndio kusudi la mafundisho haya, kama una wagonjwa utapata nafasi ya kuomba kwa ajili yao, lakini uhitaji kuombewa, unahitaji kuamini na kupokea uzima na uponyaji wako. Huko tunakoenda kwenye hili somo ni kama ninaweka msingi wa mzuri kwa kila mtu, lakini tunakoenda nitakuwa ninafundisha masomo ya uponyaji moja kwa moja pia na masomo ya imani moja kwa moja pia. Kwa hiyo ninaamini huko tunakoelekea tutakuwa specific zaidi, lakini hili jambo la kutokuamini lazima lishughulikiwe kwa sababu ni moja ya kizuizi kikubwa sana. Ndio maana maandiko yanasema Yesu wala hakuweza kufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Unaona kwenye Luka sura ya Marko sura ya 6, Marko sura ya 6 anasema Yesu hakuweza kufanya miujiza kwa sababu ya kutokuamini. Kwa kutokuamini ni kizuizi cha utendaji wa Mungu kwa kiwango kikubwa. Sasa leo nataka tuangalie nini maana ya kutokuamini. Na wakati ninaeleza maana pia kuna namna utakuwa unaziona na dalili. Kuna dalili ambazo nitakuwa nazitaja ambazo zinaonyesha hizo zinaonekana kwa sababu kuna ugonjwa unaitwa kutokuamini. Unajua unapoenda daktari hospitali, mara nyingi vitu ambavyo tunasema ninaumwa hiki huwa ni dalili za ugonjwa fulani. Kwa mfano, maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa ni dalili ya ugonjwa. Vitu kama homa. Homa ni dalili, kuwa na mwili kuchemka ni dalili ya ugonjwa mwingine. Sasa mara nyingi vitu tunavyokutana navyo pia kwenye maisha huwa ni dalili ya ugonjwa unaitwa kutokuamini, na lakini vile ndio vinaonekana mbele. Mtu anakuwa na vitu fulani lakini nyuma yake. Kwa wakati tunaelezea nini maana ya kutokuamini, nitaeleza pia ndani yake, nitakuwa naeleza vitu ambavyo vinaashiria ya kwamba huyu mtu anateswa na kutokuamini. Na nikieleza tu kwa kauli moja au kwa sentensi moja, kutokuamini ni hali ya moyoni, sio hali ya nje. Imani ni hali ya moyoni na kutokuamini ni hali ya moyoni. Biblia inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini, kwa moyo huamini. Ndivyo ilivyo, kwa moyo mtu haamini. Kutokuamini ni hali ya moyoni, lakini hali ya moyoni inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu. Kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu na kumsababisha huyu mtu kupatwa na mambo yafuatayo. Kwa hiyo jumla ya hayo mambo ambayo inaanzia moyoni inaathiri kufikiri, alafu kunatokea haya yafuatayo. Jumla yake ndio tafsiri nzima ya kutokuamini, na huko ndani ndio unaziona dalili za kutokuamini. Kwa hiyo kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu na kusababisha yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo linasababishwa, jambo la kwanza linasababisha mtu kufikiri kinyume na neno la Mungu. Ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa mtu wa kufikiri na kumsababisha huyu mtu kuanza kuwa anafikiri kinyume, kufikiri kinyume na neno la Mungu, kufikiri kinyume na neno la Mungu. Unajua kuna watu mifumo yao ya ndani ya kufikiri inafikiri kinyume na neno la Mungu. Sasa mfumo wa kufikiri ukiwa unafikiri kinyume na neno la Mungu, kilichosababisha ni hali ya moyoni ya kutokuamini, ndio inasababisha kufikiri kinyume na neno la Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Wakorinto wa pili 10:3 hadi 6 anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ni kweli sisi wanadamu tuko duniani, tunayo miili, na Biblia inasema tunaenenda katika mwili, kwa maana ya kwamba tunaishi dunia ambayo ni ya mwilini, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Alafu anaeleza maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na anaanza sasa kuelezea tukiangusha mawazo, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, na tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapo timia. Angalia haya maandiko yanavyosema. Anasema sisi ni viumbe ambao tunaishi kwenye mwili, ni viumbe wa rohoni tunaishi kwenye mwili, lakini vita hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Sasa ukumbuka Paulo anasema wakati anaelezea mwisho wa maisha yake, anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na hapa anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa maana yake Maisha, mwendo wa maisha unahusisha vita mbalimbali, na hizo vita mbalimbali ndani yake zinahusisha imani. Sasa hapa anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu, tukiangusha mawazo. Kwa hiyo hii vita katika mwili inafanyika wapi? Vita ambayo si kwa jinsi ya mwili inaanzia wapi? Inaanzia kwenye mawazo, inaanzia kwenye mawazo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu, mfumo wa kufikiri wa mtu. Kwa hiyo kufikiri mawazo, unaweza ukafikiri ni kwamba ni kitu cha rohoni. Sasa hii ni dalili, hii ni dalili. Sasa tunaweza kutokea hapo ukaona, ukitaka kujua ndani yako kuna hali ya kutokuamini, anza kuangalia namna ambavyo unawaza, namna ambavyo unawaza. Nafikiri nisema kwenye hili somo au sikumbuki vizuri, lakini ukiangalia kwenye Warumi sura ya 14, Warumi sura ya 14 unasema, unaona anaunganisha mawazo, anasema mtu asiyeamini, anasema msimhukumu, msiyahukumu mawazo ya mtu asiyeamini. Msiyahukumu mawazo ya mtu ambaye haamini, au mtu ambaye anaacha kula vitu fulani kwa sababu ya hali ya kutokuamini, kwa sababu ya hali ya kutokuamini. Nataka nilisome hilo andiko kwa sababu ninaona ni andiko muhimu sana. Ngoja nilitafute la Warumi sura ya 14, Warumi sura ya 14 na mstari, Warumi sura ya 14, ili nilikoti kwa usahihi. Warumi sura ya 14 na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, wala msiyahukumu mawazo yake. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, wala msiyahukumu mawazo yake. Angalia hapa anachosema, anaongelea udhaifu wa imani, alafu anaongelea mawazo ya mtu. Kwa hiyo udhaifu wa imani unaweza kuonekana kwenye mawazo, lakini uimara wa imani pia unaweza kuonekana kwenye mawazo, na kutokuamini pia kunaweza kuonekana kwenye mawazo. Sasa ukifuatilia maandiko, kuna imani dhaifu na kuna mtu asiye na imani kabisa, kuna aliye na imani haba, kuna aliye na imani dhaifu na kuna aliye na imani kubwa. Kwa hii hali ya imani kutokea kwenye ile andiko unaweza kuiona kwenye mawazo. Anasema yeye aliye dhaifu wa imani msimhukumu mawazo yake. Kwa ukitaka kuona imani ya mtu unaweza kuiona namna anavyowaza. Sasa tukirudi kwenye lile andiko letu, sasa hapa mbele utaona hiyo imani ndio inamfanya mtu ashindwe kula baadhi ya vyakula. Hiyo imani ndio huo udhaifu wa imani ndio unamfanya mtu aseme chakula hiki ni kibaya kwa imani yangu na hiki sio kibaya. Hiyo imani ndio inamfanya mtu achague siku hii ndio siku yangu ya siku ya kuabudu, siku hii haifai kuabudu, na hiyo ni hali ya imani. Sasa Yesu, maandiko yanasema wala msimhukumu mawazo yake. Nitaka uone namna ambavyo imani ina mfanano, ina connect na mawazo ya mtu. Sasa hapa ili andiko nasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Alafu anasema tukiangusha mawazo. Kwa hiyo mawazo sio kitu cha mwilini, watu wa Mungu. Kuna watu wengi anafikiri mi nawaza tu, ni mawazo tu. Hakuna kitu kinaitwa ni mawazo. Mawazo sio kitu cha mwilini kabisa. Kimsingi, moja ya udhihirisho, moja ya vitu vya rohoni, moja ya utendaji kazi wa vitu vya rohoni ni mawazo. Mawazo ni kitu cha rohoni. Mawazo sio kitu cha mwilini. Kwa hiyo mawazo yanaweza kusema huyu mtu ameshikwa na kitu gani. Mawazo yanaweza kusema ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ukitaka kujua ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, cheki mawazo yako. Ndio maana kwenye maandiko kuna mahali anasema kwa sababu katika moyo hutoka, katika moyo hutoka, anasema uasherati, tamaa mbaya, mawazo mabaya. Kwa mawazo hayatokei tu Hewani, yanatoka kwenye moyo, yanatokea kwenye moyo. Sasa angalia, anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa mawazo ni kitu kimojawapo ambacho kinaweza kujiinua kinyume na elimu ya Mungu. Nimesema kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu na kusababisha yafuatayo. Namba moja, kusababisha kufikiri kinyume na neno la Mungu, au tunaweza kusema kwa kiwango cha chini kuwaza kinyume na neno la Mungu. Na hili andiko linasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara fikra, kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa kabla haijawa fikra huwa inaanza wazo. Wazo lisiposhughulikiwa, likiimarika ndani ya mtu, linakuwa fikra. Kwa hiyo litaanza wazo la kutokuamini. Ukiona wazo la kutokuamini, maana yake ni ishara ya kwamba kuna roho ya kutokuamini inatenda kazi au inataka kutenda kazi kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo lisiposhughulikiwa, litajiimarisha na itakuwa ni fikra, itakuwa ni fikra ya kutokuamini. Sasa fikra ni ngome, Biblia inasema fikra ni ngome, ni wazo ambalo limejiimarisha ndani ya mtu na kugeuza mtazamo wa mtu, kugeuza namna ambavyo anayaona mambo. Angalia kitu kimoja Yesu anakisema kuhusiana na Petro. Yesu anasema hivi, anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu ya wazi yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo unagundua kwenye mawazo tunaweza kuona ile hali, ile roho ya kutokuamini. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa moja ya namna ya utendaji wa roho ya kutokuamini kwenye maisha ya mtu ni pale ambapo mtu anaanza kuwaza kinyume na elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ni nini? Elimu ya Mungu ni neno la Mungu. Biblia inasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Hakikisha kila wazo linalokuja kinyume na neno la Mungu, kinyume na elimu ya Mungu, kinyume na kile ambacho unajua Mungu amesema, hilo wazo usiliruhusu, hakikisha unaliangusha. Tukiangusha mawazo kinyume na kila kitu kinachoinuka kinyume na elimu ya Mungu, na tukiteka nyara fikra ipate kumtii Kristo. Fikra ni pale ambapo lile wazo utaliruhusu, litaendelea kukua, litaendelea kukua, litaendelea kukua. Linapokuwa sana lile wazo likaimarika, linajenga fikra, na fikra sasa inakuwa inageuza mtazamo, namna mtu ambavyo anavitazama vitu, namna mtu ambavyo anatoa hukumu kwa vitu, namna mtu ambavyo anayatazama maisha. Mtu anakutana na changamoto fulani ambayo ni ya kawaida kabisa, lakini yeye anavyoitazama anasema kama mimi sio mtu wa kufanikiwa, maisha yangu yataishia hivi. Anavyoitazama anasema hii changamoto imekuja kunimaliza kabisa. Kwa hiyo ile mtazamo, namna unavyotazama vitu huwa ni ishara ya wazo fulani lilipandwa na likakua ndani ya mtu, na mwisho wa siku likageuza fikra za mtu, likageuza namna anavyo tazama mambo. Kwa kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu na kusababisha kufikiri kinyume na neno la Mungu, kufikiri kinyume na neno la Mungu. Ogopa sana kuwa mtu anayefikiri kinyume na neno la Mungu. Yaani neno la Mungu linasema hivi, wewe unafikiri kinyume chake. Neno la Mungu linasema sitakufa nitaishi, wewe unafikiri tu kufa na kuangamia. Neno la Mungu linasema nitakulinda, wewe unafikiri kupatwa tu na mabaya. Hizo fikra ni ishara ya kutokuamini. Lakini kutokuamini nimesema ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu na kusababisha kufikiri kinyume na neno la Mungu. Lakini namba mbili, kuna kusababisha kutoyapokea mambo ya Mungu kwa urahisi au kwa wepesi. Kutoyapokea mambo ya Mungu kwa urahisi au kwa wepesi. Kutoyapokea mambo ya Mungu kwa urahisi au kwa wepesi, au kutoyapokea kabisa mambo ya Mungu. Ukiona fikra zako zinakufanya usipokee jambo la Mungu kwa urahisi, usipokee jambo la Mungu kuna namna inakuwa ni ngumu sana kupokea mambo ya Mungu. Likishakuwa la Mungu ni gumu kulipokea. Kwa mfano, natoa tu mfano ambao watu wengi kutokuamini kumeathiri eneo lao hili. Kuna watu akiambiwa mchango wa harusi atapokea tu kwa wepesi, atachanga. Akiambiwa msaada fulani ni rahisi kufanya, lakini akiambiwa sadaka ndani yake panakataa. Yaani mambo ya Mungu yanakuwa na ugumu, anawaza hivi na itakuwa natapeliwa hapa, itakuwa labda hizi ni mbinu tu za huyu mtumishi wa Mungu na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo watu wanapata shida kwa sababu ya roho ya kutokuamini. Ni hali ya moyoni ambayo inaathiri fikra za mtu na kumsababisha mtu kutoyapokea mambo ya Mungu kwa urahisi. Mtu akiambiwa kunywa mitishamba fulani utapona, yani ni pale pale moyo wake unapokea, anatafuta ule mtishamba, fanya hivi utakuwa mzima, ni pale pale. Lakini akiambiwa Mungu anaweza akakuponya, moyo unamkataa, moyo unakataa. Vingine vyote, kunywa dawa fulani, anapokea kwa wepesi. Lakini akiambiwa uponyaji wa kimungu, unaweza ukaombewa Mungu akakuponya, moyo unakataa. Kwa nini? Kwa sababu ni hali ya kutokuamini ambayo inaathiri fikra za mtu na kumpelekea mtu kutoyapokea mambo ya Mungu kwa urahisi. Ukiona unapata changamoto sana kupokea mambo ya Mungu ni kwa sababu ya hali ya kutokuamini au uyapokei kabisa. Kuna mtu mwingine yuko tayari kupokea ushauri wowote, lakini sio ushauri ambao ni kama ni ushauri wa kimungu. Lakini pia kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri, inaathiri mfumo na namna ambavyo hii kitu inafanya kazi ni mbaya, kwa sababu wakati mwingine inafanya kazi kwa namna ambayo hata mtu anaweza asijue. Yaani kuna namna tu mtu anajikuta likishakuwa la Mungu analireject, analikataa. Hajui hasa amelikataaje, hajui kwa nini analikataa. Sasa hizo ni ishara ya kwamba nyuma yake kuna spirit, kuna roho ya kutokuamini. Ni kwa sababu unajua nimesema hivi, ni hali ya moyoni inayoathiri mfumo wa kufikiri. Moja ya kitu kigumu sana linapokuja swala la mfumo wa kufikiri ulioathirika ni kwamba mfumo ulioathirika unasababisha kufanya vitu bila kupanga. Kuna namna ni kuitikia mambo likiwa wazo, unaweza ukasikia yale mashindano ndani. Linasema hii kitu hapana, nitapona, siwezi kupona. Wazo linapingana. Ndio Biblia inasema tukipinga, tukiangusha wazo kuna ushindani. Lakini likishajidevelop na kuwa mfumo, maana yake kila kinachoingia linatengeneza ndani ya moyo wa mtu kunakuwa na kama pattern fulani. Ni kama kila kinachoingia kitapita njia hii, kitapita njia hii, kitatokea njia hii. Kwa hiyo ikishafika mahali unakataa vitu vya Mungu bila hata wakati mwingine hata akipati hata nafasi ya kujaribiwa, kufikiriwa, ni kama tu kikiingia kinakataliwa. Maana yake huo sasa imekuwa ni mfumo wa kufikiri, inakuwa tena imeshaenda kwenye ngome, na hiyo Biblia ndio inaitwa ngome. Kwa mfano, mtu ambaye mfumo wake wa kufikiri umeshakataa mafanikio, mfumo wake wa kufikiri umekataa mafanikio, kwa akikutana na ugumu fulani kwenye jambo analolifanya, kwake yeye anasema siwezi kufanikiwa, anaacha, kwa sababu mfumo wa kufikiri umekataa mafanikio. Kwa hiyo kila challenge kwake anaichukua kama denial, anaichukua kama kukataliwa, kama haiwezekani. Na hiyo ndio shida kubwa ambayo tunaiona hapa. Kwa hiyo tunaposema kutokuamini ni ile hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri na kumfanya mtu kufikiri kinyume na neno la Mungu na kumfanya mtu kutoyapokea mambo ya Mungu kwa urahisi. Kila jambo la Mungu ni kama analipunch, analikataa. Likishakuwa tu lina Mungu analikataa, maanake tayari mfumo wa kufikiri umeshapata shida, mfumo wa ndani umeshapata shida. Mfano mzuri ambao ni mfano wa kimahusiano. Umewahi kukutana na mtu ambaye labda alihusiana mara ya kwanza, alafu yule mwanaume akamtenda au yule mwanamke akamtenda. Maana yake kuna taarifa zilikuwa zinaingia ndani, alafu zinaanza kuathiri mfumo wake wa kufikiri. Akahusiana mara ya pili, yule mwanaume au yule mwanamke akamtenda. Akahusiana mara ya tatu, kikawa vinatokea vitu vya aina hiyo hiyo. Kuna namna yale mawazo yakijengeka ndani na mfumo wake wa kufikiri ukaathirika, unafanya conclusion ya kwamba kila mwanaume ni wa aina fulani, kila mwanamke ni wa aina fulani. Kwa huyu mtu hata akikutana na mtu sahihi, moyo wake tayari utamreject, utakataa. Kwa hiyo huyu mtu itamtengenezea aina fulani ya tabia au aina fulani ya masuluhisho, conclusion katika hali anazokutana nazo za mahusiano. Ndicho ambacho ninacho kiongelea, ndicho ambacho roho ya kutokuamini inafanya. Lakini jambo lingine, kutokuamini ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu na kumsababishia mtu kuzikataa njia za Mungu, kukataa masuluhisho ya Mungu, kukataa njia za Mungu na kukataa masuluhisho ya Mungu. Kuna namna moyo unaweza ukaathiriwa na mtu akafika mahali anakataa kila suluhisho la Mungu, na hii unaweza ukaiona kwa mtu mmoja ambaye anapatikana kwenye Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna namna huyu mtu alikuwa ameathirika na hali ya kutokuamini. Imani yake ilikuwa imeathirika moyoni, ikafika mahali ikageuza mfumo wake wa kufikiri kiasi ambacho ikamfanya kukataa masuluhisho ya Mungu. Ndicho ambacho ndio mfano mzuri tunaweza kuona kwenye Wafalme wa Pili sura ya kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Hili neno la Mungu linakuja kwa ajili ya suluhisho la njaa ambayo imewatesa watu wa Mungu. Huyu mtu alikuwa amepata shida ndani yake ya kutokuamini. Angalia alivyo respond na namna mfumo wake wa kufikiri ulivyoleta majibu. Anasema basi yule afisa ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, kama Bwana. Tena huyu mtu inaonekana alikuwa anajua neno la Mungu, kwa sababu maandiko yanasema Mungu alifanyaga madirisha mbinguni, alifungua madirisha mbinguni na mana ikashuka. Kwa hiyo mtu anatumia lugha ile, anasema kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Lingewezekana. Kilichokuwa kimetokea kwa huyu mtu ni ile hali ya kutokuamini ndani, iliathiri mfumo wake wa kufikiri mpaka ikafika mahali anakataa, mfumo wake wa kufikiri unakataa mbinu za Mungu, unakataa masuluhisho ya mbinguni. Kwa kuna namna mfumo wake wa kufikiri umejengewa masuluhisho ya kidunia, umejengewa kwamba ili tupate chakula lazima kuwe na kitokee hiki na hiki na hiki, ni tupite njia hii na hii na hii. Kwa ndani yake kuna kuwa na kufikiri kwa namna hiyo, na kiasi ambacho akutoi nafasi ya mifumo ya kimungu ya kutoa masuluhisho, na kiasi cha kukataa. Ndio maana wakati mwingine, kwa mfano, watu ambao amesoma sana kuhusiana na magonjwa fulani, labda daktari amejua sana kuhusiana na ugonjwa fulani, na mfumo wake wa kufikiri umejaza namna ya kupona ya mfumo fulani wa kitabibu, na utabibu hakuna shida, mambo ya utabibu hayana shida, lakini atakapofika mahali yakaujaza mfumo wa mtu kuliko masuluhisho ya kimungu, tayari shida inatokea. Kwa mtu anafika mahali amejaza ujuzi fulani wa kupona wa kitabibu kiasi kwamba ule ujuzi akiona umeshindikana, umefeli, anashindwa kupokea namna ambayo Mungu anaweza akaleta masuluhisho ya kitabibu, na ndicho ambacho kilitokea. Kwa roho ya kutokuamini ni ile hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri na kumfanya mtu kuzikataa njia za Mungu za kutenda, kukataa namna ambavyo Mungu anaweza akatenda jambo, anaweza kutenda jambo. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, na wakati mwingine njia hizi ambazo Mungu anazileta, masuluhisho ya Mungu yanakuwa ni ya kawaida, na kwa mtu ambaye ameathirika ndani yake anaweza akaona ni upuuzi. Ndio maana Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea, maana yake kwao wasioamini, kwao ambao wameathiriwa na roho za kutokuamini ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa Ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu. Wakati mwingine masuluhisho ya kimungu huwa hayaonekani kama ni yana hekima nyingi sana, lakini ni masuluhisho ya uhakika. Jaribu kufikiri, Yesu anawaambia wanafunzi wake waketisheni watu 5,000, alafu anasema wagawieni chakula. Unajua vile vyakula havikuwa vingi wakati wanaanza kugawa, vilikuwa vinaongezeka wakati wanaendelea kugawa. Kwa hiyo wangeweza kufikiria, kama wangekuwa na roho ya kutokuamini, wangeweza kufikiria kama hili jambo linawezekanaje? Mikate 5 na samaki wawili tunagawiaje? Tutaonekana wajinga sisi. Lakini mifumo yao ya kufikiri, mifumo yetu ya kufikiri lazima ikubali masuluhisho ya kimungu. Ndio maana kuna wakati Petro anamwambia Yesu anamwambia Petro, zitupe nyavu zako. Petro anamwambia, kwa kweli, kwa ujuzi wangu, kwa uzoefu wangu, kwa mfumo wangu wa kufikiri kwa masuala ya uvuvi, ili jambo haliwezekani, lakini kwa neno lako lazima tutoe room kwa masuluhisho ya kimungu. Hata kama madaktari wamesema haiwezekani, usiishie hapo, bado kuna namna Mungu anaweza akafanya zaidi ya mifumo yetu ya kufikiri. Na wakati mwingine njia ya Mungu inaweza ikaonekana ni njia kama vile ya kipuuzi. Ndio anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Mstari wa 21 wa Korinto wa kwanza sura ya kwanza anasema, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno, kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa. Kuna wakati Mungu anatoa masuluhisho kwa mtu ambaye mifumo yake ya kufikiri imeathiriwa na roho ya kutokuamini, anaona kama ni upuuzi, na ndicho kilitokea kwa yule mtu wa Mungu. Mungu anatoa suluhisho ya kwamba kesho majira kama haya chakula kitakuwepo tena. Anasema mtu wa Mungu, hata kama madirisha ya mbinguni yamefunguka, hilo lisiwe fungu letu katika jina la Yesu. Pamoja na ufahamu wetu, pamoja na ujuzi wetu, pamoja na ujuzi wetu wa masuala ya kitabibu, pamoja na elimu zetu, bado tusifungie mifumo ya Mungu ya masuluhisho ambayo anaweza akakwambia nenda baharini katupe ndoano, na ile samaki ya kwanza utakayoivua ipasue ndani, utaona hiyo shilingi, utaona hiyo kodi, utaona hilo jambo unalohitaji. Anaweza akakwambia jambo ambalo ni la kawaida kabisa. Usizuie ujuzi wako na kile ambacho unakifahamu kuhusiana na maisha, kuhusiana na masuluhisho mbalimbali, usikuzuie kupokea kile ambacho Mungu anakileta. Nimesema mambo matatu. Nini maana ya kutokuamini? Ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu na kusababisha kufikiri kinyume na neno la Mungu, na kusababisha kutoyapokea mambo ya Mungu kwa urahisi au kutoyapokea kabisa, na kusababisha kuzikataa njia za Mungu. Nataka niishie hapa kwenye kipindi hiki cha tano, cha sita, na kwenye kipindi tunachokuja nitaendelea kuelezea nini maana ya kutokuamini. Nataka niombe kwa ufupi kabisa kwa ajili ya wagonjwa. Kama wewe ni mgonjwa na una changamoto ya afya, weka mkono mahali ambapo unaumwa, kama unaweza kufanya hivyo. Kama huwezi kufanya hivyo, amini haya maombi ambayo tunaenda kuyaomba, na amini namna hii rahisi kabisa. Inawezekana unajua namna ngumu ambavyo umeambiwa ili upone hiyo kansa kuna mchakato 1 2 3. Ili madonda ya tumbo yapone kuna mchakato 1 2 3, na inawezekana hayapone, au umeambiwa haiwezekani kupona. Ni jambo ambalo umeambiwa kwa namna ulivyoelezewa, ni jambo ambalo umeambiwa utaishi nalo miaka yote. Kwa namna ulivyoelezewa, ni jambo ambalo umeambiwa litakuua, litasababisha mauti. Kwa namna ulivyoelezewa, umeambiwa kwamba haiwezekani kupona, lakini amini namna hii rahisi kabisa ya kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Amini namna rahisi ya kwamba kwa matamko yetu inawezekana kabisa uponyaji ukatokea. Ninataka tumwamini Mungu kwa njia hii rahisi ambayo Mungu ameileta ya kupona kupitia neno la Mungu, kupona kupitia mafundisho na kupona kupitia maombi. Nataka tumwamini Mungu kwa pamoja, na nguvu ya Mungu ikuguse ambayo haina umbali, ikuguse hapo ulipo na ikuponye. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, neno lako halina umbali na nguvu yako haina umbali. Ninaruhusu nguvu yako Imguse mtoto wako ambaye sauti inafika kwake. Maneno yako yanasema kwamba maneno haya ni roho tena ni uzima. Na aliposema nami akaniambia, mwanadamu simama kwa miguu yako. Na aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha. Alisema simama, na kwa sababu maneno yale yanahusiana na kusimama, kulikuwa na roho nyuma yake ambayo inaweza kumsimamisha mtu. Ile roho ikamuingia ikamsimamisha. Tunaongelea kuhusiana na uponyaji, na kwa sababu ya maneno yanahusu uponyaji, nyuma ya maneno kuna roho ya Mungu ya uponyaji ambayo inaweza kumuingia mtu huyo anayesikia na ikamponya. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia nguvu ya Mungu ikuingie na ikuponye kwa jina la Yesu, ikuponye kwenye kile ambacho kinakutesa, iondoe hayo maumivu, iondoe hayo mateso, iondoe huo ugonjwa, iondoe hicho kilichokushika, iondoe hiyo roho ya giza ya magonjwa na mateso kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe mzima katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya, pokea kupona, na uzima huu udhihirike kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho ya giza nyuma ya magonjwa ikuachie sasa katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu mwaminifu, Mungu mponyaji ambaye unawaponya watu wako. Sifa, heshima na utukufu vikurudie wewe Mungu ponyaye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante kwa uzima, sante kwa afya, na kila anayeteswa na roho ya kutokuamini isikae kwake tena katika jina la Yesu. Kila mfumo wa kufikiri ambao unafikiri kinyume na neno la Mungu ninauvunja kwa jina la Yesu. Kila mfumo wa kufikiri ambao unakataa masuluhisho ya kimbingu ninaukataa na kuvunja kwa jina la Yesu. Kila mfumo wa kufikiri ambao unakataa yale ambayo neno la Mungu naleta, ambao unakataa kile ambacho Mungu anamletea, ambao unakataa mambo ya Mungu na kuyakataa au kuyapokea kwa ugumu, kwa jina la Yesu Kristo, huo mfumo unaharibiwa tangu sasa katika jina la Yesu. Ninakutangazia kufunguliwa, ninakutangazia uhuru kinyume na roho ya kutokuamini. Sante Mungu mwaminifu kwa sababu umemgusa mwanao, umemponya na umemfungua katika jina la Yesu. Amen. Jiangalie, anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya na utagundua Mungu amekuponya. Na kama umepona, usiache kurudisha ushuhuda. Unaweza kuweka comment mahali ambapo umefuatilia fundisho hili, unaweza ukacomment, lakini pia unaweza ukarudisha ushuhuda kwa WhatsApp namba 0754711247, 075471 0754711247. Na kama uko nje ya Tanzania, maana yake utaanza na +255 alafu namba ni hiyo 754711247. Usiache kulike page ambayo umefuatilia mafundisho haya ili mara nyingine huwe unapata notification. Mungu akubariki sana. Unaruhusiwa kuchukua mafundisho haya na kuwatumia watu wengine. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, tuonane tena kwenye kipindi kinachofuata. Asante.